Halo, kwanza karibuni sana jamani.
Asante tunashukuru.
Asante sana, nashukuru.
Karibuni sana sana sana. Bembeleza Comedy. Mna majina ya sanaa ukiachia mbali la Bembeleza Comedy, majina ya sanaa ninyi kama nyinyi?
Yapo.
Yeah.
Tukianza hapa.
Mimi ndo Bembeleza jina langu. Naitwa Mr. Bembeleza Gentleman, mwanaume siko na mchepuko duniani, mzee mwenye digrii zangu 2 na masters 1 na PhD 3.
Aha.
Yani sijashika hili jina. Hebu lirudie tena.
Naitwa Mr. Bembeleza Gentleman, mwanaume siko na mchepuko duniani, mzee mwenye digrii zangu, mwenye masters 2 na digrii zangu 3, msomi mjini. Yaani wahaya wanasemaje, kama hujasoma basi unaonekana mtu wa ajabu sana. Wahaya wote wamesoma.
Wewe unakubali kuitwa mzee?
Wewe sasa usipoitwa mzee mjini upate, yaani mzee ni ukiwa na hela.
Ah, okay.
Sawa. Ehe.
Mimi naitwa mtaalamu wa Ustaz Kidugandi, mchumia tumbo, funga funga mzigo usioweza uwezi kwa ubeba, si vazi wala si pesa, kauli yangu ya tosha.
Kazi.
Sipendi sipendi, akijipendekeza simwachi. Hilo ndio jina langu. Makofi kwangu, wasiopiga makofi mke wangu.
Wasiopiga makofi.
Ah, mimi sitaki. Acha nipige.
Jamani. Matatizo makubwa.
Sasa miaka ya 2000.
Hebu kwanza watuambie kwanza hiki kikundi kinaitwaje?
Bana, sisi tunaitwa Mablaki Sanaa Group.
Ah, okay.
Mablaki Sanaa Group.
Eh,
Hebu mtaniweka sawa sawa kama kumbukumbu zangu ziko vizuri ama la.
na
Miaka 2000, 2005 kupanda juu, 6 mpaka 7, kulikuwa kuna, si niseme ni kikundi kio kinafanya sanaa kama hii.
ndio
Yeah.
Wao walikuwa wanafanya kwa njia ya nyimbo, kwa maana walikuwa wanaimba kwa kujibizana maneno kama haya.
Yeah.
Alikuwepo Profesa Naam.
Kazi na Profesa Mjusi,
Yeah. Wale wadogo zetu tumewafundisha kazi kifupi.
Aha.
Sasa hivi
kwa sababu kwanza unajua zamani, yani kipindi hicho unachosemea wewe, sisi tulianza hii sanaa, wale watoto walitukuta, ila wao wakapata mtu haraka wa kuwashika mkono na kuwapeleka kwenda kulikodi.
Sawa sawa.
Ah, okay.
Oho.
Lakini ukizingatia vile vile bado walikuwa wanarudi kwetu kutafuta.
maneno walikuwa hawana maneno.
Ujuzi na nini.
Unajua, asikongopee mtu dada, comedian zipo mtaani.
Sawa sawa.
Yaani kuna matukio mtaani ukiyatengeneza unapata kichekesho safi kuliko kuandikiwa. Hadisi ya kuandikiwa, yani mawazo ya mtu na kule unapoenda na watu na wakuta watu vitu viwili tofauti.
Sawa sawa. Kwa hivyo Profesa Kaza na Dr. Mjusi ni zao lenu nyinyi, mmewafundisha kazi.
Sana.
Sawa sawa.
Sisi tulianza na wale kina Kashata,
Haya
Kina Kashata.
Okay.
tulilazimisha watu waijue comedy. Tunavaa matumbo, tai iko
Huo matumbo
Naam.
Buguruni, wewe uko Manzese.
Ndio, ndio.
kipindi kile tunajaza watu tunawazungusha Manzese.
Unakuta sehemu imejaa watu wamezunguka, mnafanya comedy pale katikati.
Costa nani kule.
Tulikuwa tunaforce sana watu wajue comedy kitu gani.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sasa hivi wamejua.
Kwa hiyo watu walivyoijua comedy, basi sisi tukabadilisha staili.
Na mimi nina kabisa ninaunga mkono hilo.
Wenzetu bado wanavaa staili ile ile ya uchafu nini, lakini sisi sasa hivi tumesema kama kinachochekesha maneno ya nini tuvae ovyo.
Kitambi, tai. Kabisa.
Yeah.
Na ninyi naona mnapaka kama mvi, lakini wao wanapaka masizi usoni.
Yeah.
Sasa hii sisi tunapaka hivi kwa sababu gani? Tunapaka hivi aliyokuwa mbali
Ajue ni wale kina nani.
Ah?
ajue wale kina nani, kwa sababu ukivaa suti tu na kofia mkapita barabarani mnaonekana waimba kwaya.
Sawa sawa.
Yeah.
Unajua wachungaji wale.
Mmetoka kanisani, kwa hiyo mnaenda na safari zenu, lakini napoona hivi anakuta tayari yani yule mtu fulani.
Pale watu fulani wanaendelea na kazi. Sasa
Hivi haya maneno nyinyi mnayapata wapi?
Njaa ndo mgunduzi.
Kikubwa ni njaa.
kazi zitafanyika
Yeah.
Kikubwa ni njaa mahesabu.
kweli hapa jamani, msichekeshe sana.
Kikubwa njaa dada.
Njaa haina maana.
Na tuchukulie mfano kama hapa dada yetu, unaambiwa sio kila mwanamke unamuona kavaa hijabu kajificha uso kafikiri yote swala tano.
Vaa hijabu. Unajua wote swala tano. Kumbe la kwanza aiza anadaiwa hela ya mikoba, ndio maana kajifunika watu simuone.
Kuna mambo mawili, mkorogo umedunda, anadaiwa hela vikoba, ndio maana kajificha uso.
Ehe. Ni muda gani sasa mmeanza hii kazi na mpo pamoja?
Ya toka mwaka 2000.
Mwaka 2000 tupo tu tunadunda dunda.
Okay, mpaka sasa. Kuna watu ambao huwa wanaanza kufanya kazi mfano kama za kwenu hizi za sanaa wakiwa pamoja, lakini haiwezi kufikisha miaka 3 wakiwa pamoja. Kila mmoja huwa anafanya za kwake. Siri kubwa hasa ya nyinyi kuwa pamoja mpaka leo miaka zaidi ya 25 sasa ni nini?
Kikubwa kwanza kusikilizana. Mwenzio akikosea wanaambia umenikosea hapa moja moja mbili yeah.
Nawaambia mwanangu, hapa umenikosea,
Na kingine kinachomata, unajua hii sanaa yetu ni kushirikishana. Unaona, kwa hiyo ingine kinachowaponza Kishajua kuchekesha hata unaona mimi mbona tayari mimi hata mimi naweza mwenyewe nafanya tu.
mi nimepata kitu.
Sasa ndio ile yani kitu kikubwa umimi ndio unavunja sana makundi. Ukishaweka umimi tu hawezi kutoboa.
Na kwa nini mliamua kujiita Bembeleza Comedy? Neno Bembeleza.
Kuna jina ambalo
Bembeleza jina langu mimi.
Bembeleza hili ni jina la huyu. Kwa sababu akaunti tuliofungua tukaona mimi nikifungua akaunti, huyu akifungua akaunti inakuwa haina maana. Haileti maana.
Kwa nini msiandike tu?
Kwa hiyo yani tukaamua yani hii akaunti alofungua huyu tuiite Bembeleza vile vile.
Kwa nini msijiite hilo jina la group? Hebu tukumbushe tena.
Mablaki Sanaa Group.
Hii kwa nini kwanza imekuja hii Mablaki?
Mablaki ni watu weusi.
Ah, okay. Sasa Instagram yenu kwa nini isije tu hivi Mablaki Sanaa Group?
Sisi nahisi ya baadaye sasa tukiwa sawa nataka tutengeneze kitu kama ukipata mtu kutushika mkono ndo tutatengeneza kitu sasa
Ah, okay.
Kwa sababu sasa tunajitegemea wenyewe. Sasa hata akaunti tunaisukuma wenyewe sasa.
Wenyewe tu.
Aina inatembea kwa sababu kama TikTok kwa sasa hivi imekimbia sana, iko juu.
Na inafahamika kwa jina la
Bembeleza
Bembeleza 13.
Bembeleza Comedy. Jamani, msikilizaji, kama unajiuliza pengine unataka kuwafahamu kazi zao na vitu kama hivyo, hebu tembelea pale TikTok. Bembeleza Comedy utapata kuona Bembeleza Comedy 13.
13. Bembeleza 13.
Aha, Bembeleza 13. Okay.
Yani Bembeleza 13.
sawa,
Instagram hiyo ina
Okay. Hiyo hiyo pia. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii yote mnatumia hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Bembeleza 13. Hebu pitia hapo na uweze kuona kazi zao.
Kote.
Aha.
Hadi YouTube mpo.
Bembeleza 13.
Sawa sawa. Mimi navutiwa sana na namna ambavyo mnafanya kazi. Hebu mlipata wapi idea ya kusema kwamba sio maigizo, sio pengine vichekesho vya vitendo mara hivi, ni maneno tu kuzungumza. Hii idea ilitokea wapi?
Yes, dada, sikiliza.
Idea ya kwanza namba moja walikuwa ni Wahindi, walikuwa wanafanya hivi.
Sikiliza dada.
Wahindi unajua kuna picha fulani za kile zamani sana, ile picha ya Wahindi. Walikuwa wanavaa matumbo, alafu wanaongea Kihindi kile kwa wanajaza watu. Unaona? Sasa tukakaa tukadiscuss hatuwezi vile japo nini hiyo ngoja tujaribu.
Na hatimaye mkafanya.
Hiyo ni miaka ya 2000 hiyo.
Miaka
Hiyo miaka 2000 mpaka 99.
Ah, okay.
Kulikuwa na picha moja ya Kihindi ile daladala inaitwa ile picha.
Picha ya daladala ndio mlipatia idea hapo.
Mle.
Sawa.
Hatari sana.
Sana.
Na labda cha kuongezea hapo dada, unajua asilimia nyingi ya wenzetu wanajua comedy, yani ukishaandikiwa script zile ndio unaenda kuchekesha. Lakini ukishaandikiwa script na watu unawakuta kule tofauti.
Sawa sawa.
Ushanielewa? Ndio ile unakuta mtu yani kama unaonaga wenzetu wanajiita sijui cheka sijui nani, hatutaki kumalizia majina yao. Wakifika unakuta mpaka nani yule mkubwa wao anaenda kuhimiza, jamani basi hata msapoti mcheke. Ushaelewa? Kwa sababu alichoandikiwa na alichoenda kukikuta kule tofauti.
Okay. Unazungumzia kwenda kukikuta pale kwenye hadhara ya watu.
Kwenye ile hadhara ya watu.
Okay.
Lakini unapoenda na nani yako kichwani pale pale, mimi naweza nikasema sio kila unamuona kavaa kanzu kajua shehe, wengine waganga wa kienyeji, watu hawajacheka.
Nimekuelewa. Hapo mnanilenga mimi sio?
Hapana, yani tunasema
Mimi nishasemwa tayari, nimetulia. Sio kila anaivaa ushungi, sijui na madeni nimejichubua. Sawa, nashukuru.
Nina mamlaka.
Na hapo tu uzuri yani dada yetu rangi hiyo baki nayo. Usijichubue.
Unaweza kuingia kwenye mablaki huko.
Kama umeingia yani nani, kama ingekuwa weupe mali basi ubuyu usingepakwa rangi.
Maneno hayo.
Bana, wakati mmeanza hakukuwa na maswala ya teknolojia, ilikuwa bado kabisa, mitandao na vitu kama hivyo. Sasa hivi mnaonaje sanaa ikiwa imehamia huku kwenye maswala ya teknolojia?
Bwana, si wenyewe tunaona wivu. Tunaona wivu kwa sababu watoto, yani watoto wametufanya hivi.
Okay.
Alafu wao wamewahi zaidi.
Manake wao walikuwa mbele yenu, lakini wao wamekuja juu zaidi kuliko nyinyi kwa sababu ya teknolojia.
Kwa sababu ya teknolojia.
Nyinyi mmejipangaje huko sasa?
Na sisi tunakuja sana.
Okay.
Tunakuja na tumejipanga. Kama ukiingia kwenye peji yetu Sisi hatuchekeshi ili mradi tumechekesha au tukatukana au nini. Sisi tunaongelea vitu halisi vilivyopo na vinavyokuja. Tuchukulie mfano, tukikwambia kama hii hawa wanawake miaka 20 anakwambia kabisa mimi sihitaji ndoa. Miaka 30 wanaume wote mbwa.
Miaka 40
Mimi akitokea yoyote atanioa, yoyote hayupo ndo anakimbizana tena kwa wachungaji kwenda kuchukua maji wakati bombani anatoka. Anaenda kuchukua mafuta wakati dukani hapo kuitafuta nyota. Mwingine kwa mganga kienyeji anapeleka kuku, mwenyewe anakula matembele. Nazi anavunja njia panda, mboga anakula chukuchuku. Nyota haipo.
Tunaona dai clip nimetupia jana saa
kwenye mtandao wenu wa Instagram, sio?
Ina 10,000K.
Okay.
Sawa sawa.
Mambo mazuri. Sasa hivi mtandao huwa hauongopi. Hivi hamjawahi kuitwa kwenda kuigiza labda kwenye tamthilia mbalimbali? Mshawahi kushiriki?
Kwenye tamthilia zilikuwepo tu tamthilia yani ya vikundi vidogo vidogo.
Lakini kwenye tamthilia zile kubwa bado hamjawahi kuitwa. Mnatamani kufika huko?
Tunatamani kwa sababu mimi mbona mimi mtunzi mzuri tu.
Okay.
Kuna mazi ya movie niliandika Shetani wa Mtaa kacheza, kuna movie nyingine, kuna kazi tu ya ketu tuliuzaga South yake ya mtoto wa Afrika. Nitunga mimi mwenyewe ile.
Kwa hiyo ukiachilia mbali sanaa hii pia ni mtunzi mzuri kabisa.
Tunga vizuri tu muhimu.
Mkiachana sasa na mambo ya sanaa, ni vitu gani pia vingine ambavyo mnajishughulisha navyo tofauti na sanaa huko?
Huyu bwana ni mfanya biashara.
Okay.
Mjasiriamali. Na mimi ni fundi.
Fundi
umeme, welder.
VETA imelala hapo.
Yani ukinipa sasa hivi, yani ukinipa mchoro wako na kutolea kitu.
Nyumba nzima unaifanya fiti.
Akili ipo sasa basi tu.
Na ni mjasiriamali wa nini?
Mimi bwana nafanya biashara na nauza virutubisho lishe.
Ni nini hivyo? Ni kama uji vile
sio.
Hapana, yupo na kampuni.
Na kampuni fani ya Marekani.
Okay.
Mimi bado ningependa kupata akapela kidogo.
Basi haina shida. Maana sisi tumezaliwa kwa makusudi, tunaishi kwa lazima, mjini kwetu, shamba kwa wakwe zetu. Maana ukitaka kujua sasa hivi kwanza wazazi mnaonewa.
Sana.
Walimu wamejiongeza. Walimu walivyomuona dokta kaandika kumuona dokta shilingi 10,000. Walimu nao wamekopi na kupesti.
Wameweka morning test.
Mtoto saa 12 yuko darasani, saa 1:30 yuko mstarini, saa 2 kamili yupo darasani.
Ndio maana shule hazifagiliwi.
Na ukipita shuleni unakuta gari zimepangana kama yadi, gari za walimu hela mafuta mnayo wazazi. Morning test jero jero, watoto 500, 250,000, gari haijatembea. Na katika watu wengine wanaonewa ni madokta.
Wamesoma wale.
Dokta haiwezekani askari polisi wachukue nguo zao, wanajeshi wachukue nguo zao, magereza wachukue nguo zao. Hawa madokta lini?
Na wamesoma.
Dokta kasoma la kwanza mpaka la saba.
Yupo shule.
Kaenda form 1 mpaka form 6.
Darasani.
Kaenda chuo, kachukua degree, kachukua diploma, kachukua masters, kachukua PhD. Alafu koti lake mtu anakuja kuuzia nyama. Dharau hizo. Kwa nini wasiuzie nguo za jeshi?
Wauzie nguo
za jeshi waone balaa lake.
Wiki tu.
Na wengine nyinyi kina dada, mwanamume akirudi nyumbani mikono inacheza kama mlemavu, utasikia oh shida yangu ile inarudi.
Yani
lakini akirudi na mifuko huku na huku, oh mume huyo. Ndio maana wanaitwa hao.
Wako wengi.
Hawasikii, hawaelewi, hawaambiliki. Sasa mkeo shida, matatizo.
kurudi nyumbani, kimtoa Chelewa anakuambia
ushapitia kwa wanawake zako, saizi ndo narudi, umechelewa kazini.
Ukiwahi,
leo hujapitia unapopitiaga, naona mapema umerudi nyumbani.
Kimtoa out
huku ndo unapokujaga na wanawake zako, leo umenileta mimi, nionyeshe mke mwenzangu, hasa lipi jema?
Jenga naye nyumba, mtishie tu.
Mke wangu maisha magumu, tuuze nyumba. Wewe una akili wewe? Uuze nyumba wewe ukifa mimi nitakaa wapi na watoto? Ina maana tunaokufa sisi wanaume, wanawake hawafagi.
Na sisi kinachotuua mawazo. Kutoka kazini, Ukirudi nyumbani, Shughuli nenda basi.
moto umewaka na bosi. moto umewaka na mkeo. Usimpe ofa mhudumu mmoja.
Akisogea mwingine,
naona tunaingiliana kwenye anga zetu, tutapasuana kweli, si tukaeke wapi roho zetu?
Jamani, Bembeleza Comedy hao.
Bana, hivi kazi zenu nyinyi mnafanyia wapi? Hebu alafu yani hebu tueleze kwanza kazi zenu mnafanyia wapi?
Sanaa tunafanya kazi barabarani, kwenye mabaa. Ngine tunapata kazi za matangazo hizi. Kazi za matangazo tumefanya sana.
Okay.
Na ndizo zilizotuchelewesha.
Na ndio zimetuchelewesha kuonekana kwenye mitandao.
Matangazo ya makampuni.
Makampuni tofauti tofauti.
Makampuni.
Okay.
Tanzania si hamna mkoa ambao hatujafika. Na nje ya Tanzania na tulienda hadi Kenya tukafanya kama kule kuna kazi tukafanya kama miaka miwili nao. Kwa hiyo hizi kazi za makampuni yametuchelewesha sana. Sasa unaweza kusafiri miezi 6 mko mkoani.
Upo mkoani.
Miezi 5. Sasa huku tena ikitokea kitu nyinyi
Mmenini. Kwa hiyo ninyi mpo kama kuna management ama ni ninyi tu wawili? Kama namaanisha kuna mtu ambaye anawasimamia ninyi kama ninyi, ama ni ninyi tu wawili mmesimama wenyewe?
Sasa hivi sisi tumesimama wenyewe sasa hivi.
Na mna haja pengine ya kuwa na vitu kama hivyo, kuwa na mtu wa kuwasimamia?
Tunataka, yani tunataka sana.
Tunataka sana.
Ila kuna mmoja anajaribu kuongea naye jana, anataka kuwa tuwe pamoja awe nani kama meneja wetu nini, kaambia karibu ruksa.
Kwa bado mpo kwenye mazungumzo.
Mazungumzo haya.
Sawa sawa.
Kwa sababu najua hivi vitu bila meneja viendi. Na uzuri wa sanaa huwezi kufanya peke yako hata siku moja. Lazima iwe na mikono mingi. Sasa unaona studio hapa kuna mic, huyu kwa sababu ingekuwa nani sangekaa tu mheshimiwa na nani angekaa angetangaza mwenyewe.
Sawa sawa.
Maana yake hapo kuna mwandaa kipindi, kuna nani, kuna watu wa YouTube, kuna watu wa nini.
Mwandaa kipindi. Ni yote. Lakini
Na sisi hivyo hivyo inatakiwa hivyo hivyo. Sasa ukisema wewe tu kama
Sawa.
Wewe kama wewe, haiwezekani.
jino,
Wala
Kwa nini jino jamani?
Uwe peke yako.
Jino liking'oka si basi una pengo.
Basi.
Sasa kuna nini tena?
Kwa hiyo mkifika labda mabaa kule, huwa mnafanyaje? Yaani mnawashawishi vipi watu?
Sisi tulikuwa tunamuomba meneja pale. Meneja, shamba meneja tayari bwana haya. Kama kuna mziki tunapewa mic. Naanza kuchekesha. Sasa kwa baba ni nzuri wanatujua.
Kwa sababu hata wateja wao wenyewe wakishatuona tunakwambia wewe zima mziki, wape hawa mic. Kwa sababu ya kwanza yani sisi hatuchekeshi kwa matusi. La pili sisi tunapochekesha kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Kwa hiyo ile jamii yani inakuwa bwana wapi bwana, unaweza ukapiga yani vitu vingine afu mtu akakwambia bwana kitu fulani sijapiga.
Kabisa.
Hapa mpaka tusikie, kitu fulani bwana.
Anakukumbusha.
Kuna mzee mmoja siku moja tulikuwa Tabata, kuta kwenye baa amekaa. Ni askari wa mtu na mke wake wote maaskari. Kumbe waligombana nyumbani afu wamekuja wapo baa wanakunywa wamenuniana, waongei. Sasa mimi nikafika kabla alikuwa mbaya akasema, sasa waheshimiwa unywaji gani wa bia hivyo mna hiyo? Wote wakigeuka kaniangalia. Vipi? Kaambia hamna kwa sababu sasa upo na shemeji wewe unakunywa umeangalia kwa sasa hata chazi hamna, Mungu hapendi. Na kwanza wote mmefanana. Kwanza wote wakigeuka kaniangalia. Kwa sababu mimi inakaa shemeji una hasira, lakini shemeji tuvumilie, si wanaume ndio tulivyo sisi. Sisi wanaume sisi tukichoka hatutaki usumbufu. Sasa kwani wewe ulijuaje? Kaambia hamna, na waangalia tu kuna tatizo hapo. Sasa yule akasema ile kweli kaka kuna tatizo, tuchekesheni basi tuondoe stress hapa. Basi
Mkafanya kazi.
Kazi ikaanza.
Tuwachekesha pale wakakumbatiana pale, ugomvi ukaishia pale pale.
Ugomvi umeisha.
Hivi katika miaka yote ambayo umefanya zaidi ya 25, ni kitu gani ambacho hamwezi kukisahau kwenye kazi zenu?
Na misukosuko.
Kiwepo kizuri na kibaya.
Misukosuko ipo sana.
Misukosuko mingi sana. Kwa sababu hata tulivyoanza hii kazi ndugu wenyewe walitutenga. Kipindi tunaanza hii kazi sema kwa sababu mimi nilikuwa nafanya biashara shule huru pale. Sasa kwa unaacha biashara unafanya kazi ya uchizi, wale tulikuwa tunaitwa machizi. Yaani ndugu akwambia machizi kabisa wasioeleweka. Watu gani sasa? Sasa hivi sasa una kumbe alichokuwa anafanya ni kweli, sio uchizi, kumbe ni kazi.
Okay. Imewezekanaje sasa hivi akasema hii ni kazi? Kuna nini ambacho kimetokea?
Na baada ya kuona mabadiliko ambayo riziki napata nini mtu asha.
Sasa naona riziki unapata nini? Mtu yani ndio ukiambiwa bwana kikao cha familia wewe uambiwe tena kugawa soda. Kwa sababu na wewe si unatoa mchango.
Acha we.
Kwa usipotoa mchango wewe kazi yako kugawa soda.
Kugawa soda.
Wewe soda.
Tena ukichangia unaambiwa unapiga kelele.
Unapiga kelele.
Kaa kule.
Kaa kule.
Ukichangia mada sasa.
Sasa wewe hela huna utazingaje?
Hela unaongea nini?
Unafungua soda tu.
Ni mafanikio gani sasa hivi mnajivunia zaidi?
Ungo pa kusinzia hapo wenyewe sema pa kusinzia wanasema.
Pa kusinzia kwa maana makazi.
Pa kusinzia. Maana wenye nyumba wenzetu kuna nyumba nasema kusinzia. Nyumba bado nasema kusinzia tu.
Ndugu zetu tupo nao Ma Black Comedy hawa Sanaa Group wana tufanye Ijumaa yetu kuwa rahisi zaidi.
Na mimi mpaka sasa hivi niseme tu jamani, nimeshacheka sana Yaani mpaka nabaki na watizama tu kwa kweli.
kabisa kabisa.
Hatari.
Sisi bado tunawashukuru kwa sababu tunaambia wasikilizaji sisi tunafanya kazi zozote. Kazi za matangazo, kwenye harusi, si mtu ana tamasha lake, sisi tunafanya.
Basi mtakuja kutueleza namna ambavyo mnafanya, labda ikiwa ni shughulini mnafanyaje, mtakuja kutueleza.
Kabisa.
Ahadi ambayo tulikupatia ndugu yetu ambayo unatusikiliza saa 4 na dakika 20 ilipita, dakika 20 zilizopita, ndugu zetu wamejiondokea na shilingi 50,000 50,000 hapa watu 80. Basi
mbali Chini ya mwembe akidondoka nyoka off time, kinyesha mvua likizo, ikidondoka embe kengele ya kipindi.
Mbali wapi? Ndio akili.
Na mimi ndio nimetunga zile irabu. Wewe unafikiri walimu wanafundishia mashuleni nani?
Ile A E I O U.
Mimi ndio mtunzi.
Acha masiala.
Kila herufi ina maana yake.
A ina maana gani?
Angalia mpango wako wa maisha, mabondeni mtabomolewa.
E inasemaje?
Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tupate hela, wenzetu wametulia, sisi tunanengeneka barabarani.
E inasemaje?
Ingia kwenye ndoa uone tabu zake. Mimi nafua, napiga deki, naosha vyombo nyumbani.
Shakula limbwata. O inasemaje?
Ongea ukweli uonekane mbea kama mantilio. Wanapika chakula kizuri wenyewe wanakula makofi.
Wanagopa hasara. U ya mwisho.
Ukiona unampigia simu mpenzi wako apokee, ujue kashapata dume suruali. Ndio maana A
E I O U.
Mablaki Sanaa Group wao. Ijumaa ya leo inakuwa ni rahisi sana kwetu sisi na ndugu yetu ambaye anatusikiliza, au vipi?
Kabisa kabisa.
Tupo live pia YouTube, unaweza kuwatazama hapa moja kwa moja kwenye YouTube channel ya Bongo TZFM.
Kabisa kabisa.
Ukitazama pale utaikuta live ya Powerbank, au vipi?
Na kabisa, na tupo nao hapa live kabisa.
Uliwaacha hapa mara ya mwisho kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo wanafanya kazi zao kwenye shughuli.
Performance kwenye masherehe kabisa. Kwa mfano mimi nina shughuli yangu, harusi ya mwanangu, sawa? Nataka jamani, nataka niwalike Mablaki Group. Mnachekesha kulingana na maudhui ya tukio linaloendelea?
Yeah.
Kwa mfano niko kwenye harusi ya mwanangu, mtafanyaje pale?
Kwa sababu cha kwanza kutoa usia kwa bibi harusi na bwana harusi.
Sisi pale tutachokifanya cha kwanza usia
Tufanye hii harusi ya mwanae ni wakishua sana. Ni sehemu yani imetulia. Kila mmoja amekuja na gari, suti.
Maana sisi tunapotoa usia basi pale moja kwa moja tunapitisha na ujumbe wa kuchekesha.
Sawa sawa.
Kwa hiyo yani watu ule usia unawaingia lakini wanacheka.
Wanacheka.
So ile mtu anasikiliza usia mpaka anaona
machozi yanamtoka.
Yaani usia utengeneze na huku wanacheka kwa sababu usia kimfano kama hivi, kama wewe ndio bibi harusi. Kamba sasa dada sikiliza. Wewe umeolewa unajua. Kuolewa kwenye ndoa kuna changamoto. Kwa hiyo ibidi umsikie sana mume kwa sababu kuna mablaza wengi wanakuja suruali wanavaa kwenye matumbo hapo. Yaani wao ukimuuliza unakaa wapi kwa baba, unalala wapi sebuleni, wewe kochi. Hana hata pa kulala wewe. Lakini anakuja hapa wewe sikiliza, mimi ndo mwanaume alafu mimi nina kazi zangu mjini hapa. Kwa hiyo anatia uongo mwingi, swaga nyingi, akikupata mbio katimu kavunja ndoa yako afu yeye hayupo. Au mablaza meni hao. Wanaga hata maana. Alafu kuna wengine sasa wanakuja wengine wajifanya maustazi kabisa. Lakini sasa uvaji unamwangalia atavaa vizuri, kanzu limetoa kwenye kofia sasa.
Atavaa
Kavaa upande. Au kaivalia upande baragashia.
Ndio.
Ataanza uongo wake, bwana mimi si na nini na hiki, imradi kukuharibu. Wewe mwambie baba, mimi huyu mume wangu nimempenda, hata kama ana gari ana baiskeli, mimi ndio chaguo langu. Maana mzungu anasema freedom coming tomorrow.
Maana yake
Yani mpenzi uchaguliwi. Huyu nimemchagua mwenyewe.
Jamani, freedom come tomorrow maana yake mpenzi uchaguliwi.
Sasa tukienda kwenye shughuli za watoto, kwanza kabisa kabla hatujaanza chochote, tunawaambia wale watoto, watoto msome, kazi hamna,
Msome, kazi hamna. Kazi ya mwisho ndio hii, tushawahi sisi huko.
Maana si wenyewe
tuliambiwa nenda shule, tumekimbilia video, sasa hivi si tumekuwa video, nyie watazamaji.
raia watazamaji.
Kuna mtu kazungusha antena na si tumejiokoa.
live bila chenga, Tumeona bora tupate hela kwa njia hii kuliko kuiba.
Kuiba sio kazi, kazi kutoka raia.
Maana sasa hivi kuiba sio kazi. Kazi kumtoka raia.
Mwibie mwanariadha sasa, wewe unakimbia mwenzo ana troti.
Anakuuliza tu mkukamatie
Mbagala au Mtoni.
Hello.
Mkiwa mnachekesha, mbali na kuchekesha, mnapenda sana ujumbe gani ufike kwa jamii kipindi pale ambapo huwa mnachekesha?
So napenda sana ujumbe ufike sana elimu, watu waje wapate wacheke lakini waelimike.
Wapate elimu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nyinyi kimsingi sasa hivi nyumbani hata mtoto akiulizwa baba yuko wapi, anasema yupo kazini.
Kwa kazini sema jiokoa na ukabaji.
Sasa hii kazi tunajiokoa na ukabaji. Kwa sababu hii kazi ndio maana wanatuona kila wakati tuko na mabegi. Hatuagi nyumbani kama tunaenda.
Watu wanajua. Mimi nyumbani wanajua dereva mimi.
Watu
Dereva wa nini?
Dereva malori. Malori makubwa mkoani. Sema napiga lori.
mimi mwenyewe anajua mwalimu wa kompyuta.
Unafundisha.
Sasa lakini
Kwa sababu hizi nguo ukivalia nyumbani mtoto anamwambia mama yake nibadilishie baba, huyu sio.
baba hajulikani mchungaji au pastor.
Asa wewe na joto hili na makoti wapi na wapi?
Mmeshawahi kujutia kufanya hiki mnachokifanya? Mmeshawahi kujutia?
Wanaitwa silisi.
Watoto wasilisi.
Kazi ngumu sana.
Kazi ngumu. We kazi uli mpaka watu wacheke wakinuna.
Kwa watu wacheke wakinuna.
Ndo hauli tena.
Hauli hapa. Kutatu makauzu.
Imeshawahi kutokea
Imewahi kuwakuta hiyo?
Hiyo tukaga jeshini siku moja.
Jeshini.
Tuwachekeshe.
Mlienda kuwafanyia wanajeshi?
Wewe mchukua.
Yule tunatoka nani huku bondeni.
Bondeni tunapandisha.
Tunapandisha tunaenda Kawe.
Kawe.
Yule mkuu wao akatuona akatusimamisha gari. Twendeni. Kaingia mle ndani.
Kasema leo kazi ipo kimya kimya.
Leo kazi ipo chula chula.
Tumewafanyaje sasa jamaa?
Kila tukipiga wacheki.
Kimya.
Akasema hapa mwanangu, hapa tumpige dongo mkuu, akicheka mkuu na hawa
Watacheka.
Watacheka.
watacheka. Tukampiga dongo mkuu. Yaani sio kila mtu unamuona kakaa pale mbele ukajua labda bosi. Wengine wafanya kazi wetu hao.
Sema basi tu.
Bosi kacheka, alipocheka na wale wote wakacheka.
wakacheka?
Mkamaliza kazi.
Inaonekana labda hawakucheka kwa sababu ya protokali, inawezekana.
Shughuli imeisha.
Yeah.
Yani
Inabidi lazima mkuu acheke ndo na
Acheke.
ndo na wao
wao wacheke.
Cheke.
wacheke.
Okay.
Sio kwamba walikuwa wacheki. Mtu anachekea tumboni, unaona
Walikuwa anacheka.
Kwa sababu mkuu bado hajacheka.
kabisa huyu anacheka, mkuu hajacheka. Wewe utachekaje?
Hii haikuwa adhabu.
Na sio adhabu.
Sio adhabu.
Okay.
Ilikuwa kazi kabisa. Kwa sababu yule alivyotusimamisha si tujua tunaenda kupewa adhabu.
Kwa sababu unajua pale jeshini pale maeneo unapita pita.
Kumbe yeye alikuwa na mahafali. Wale wanajeshi sijui wametoka kwenye mafunzo, kwa hiyo yani maafa.
Wanamaliza mafunzo
Kwa hiyo yule mpaka mkuu acheke ndio wao wacheke.
ndo na wao wacheke.
Kazi ilikuwepo.
Kwa hiyo shughuli ndo ikaisha hivyo.
Mkapambana.
Kila tukipiga wapi? Hawa jamaa sale vipi? Kumbe zote kumbe wanacheka, kumbe wanacheka kimya kimya.
Sasa wakatoka pale wakaambiwa haya, we 1 2 3, we pita huku, we pita hapa, we pita hapa, we pita hapa, shika kofia yako, apita.
Wewe pita.
Kwa hiyo ndo anapita na kusanya.
Anakusanya fedha. Okay.
Alivyokusanya kule mkuu kaangalia, yeye akafanya hivi tu, akatufinyia si kwa chini, wasione watoto, katoa bei gani, tukaondoka.
Bana.
Maisha yameenda.
Mlijikusanyia hiyo siku.
Siku hiyo tulipata
Siku ilikuwa nzuri.
Kazi iliisha mapema.
hela. Kwanza yani
Mapema tu.
Baa haikwendwa tena.
saa 10 tu tumeenda zetu kulala, kwa sababu hii kazi yani ingekuwa sisi miguu yetu ndio gari, kilomita inasoma isingenunuliwa.
Baya na saa 10 tu nyumbani. Tena nasoma isingenunuliwa.
Kombe imezidi.
Ishatembea vya kutosha.
Ishatembea vya kutosha.
Na ninyi kupanda gari mwiko.
Sasa utapanda gari unaenda kumchekesha nani?
Sasa utapaniga unapishana na raia.
Unapishana naye.
Kwa hivyo kwa siku unaweza ukatembea, hebu tupe distance kwa hapa Dar es Salaam mfano labda. Mkatembea kutoka kuanzia hapa Bamaga hapa.
Yaani sasa kifano
Nikupe tu kipindi nani kifupi. Huwa tunatoka pale kwa nani Kibaoni.
Tegeta hiyo.
Tegeta hadi mpaka Bunju.
Tunaenda ile Madale, tunaenda mpaka Mbezi.
Kwa miguu.
Kwani ukipanda gari miguu unaiacha?
Sasa leo tunatoka hapa sasa hivi hapa. Tunashuka hapa. Kitoka hapa tunaenda pale Tanki Bovu pale.
Sogea hivi kwenye mic.
Tena Tanki Bovu pale. Tukitoka Tanki Bovu pale ile inapandisha unaenda kutokea nani? Mbezi.
Mbezi.
Mdogo mdogo kama nafanya mazoezi vile.
Hivi kama mnaweza kutuibia siri kwa siku tangu mmetoka nyumbani mpaka mnarejea, mnaweza mkakusanya kiasi kisichopungua kiasi shilingi ngapi?
Kwa sasa hivi tofauti na kwanza. Sasa hivi ndio hivyo.
Tofauti sana.
Sasa hivi soko limeshuka kidogo.
Yaani sasa hivi soko limeshuka kwa sababu Yaani mazingira kutoka, unajua zamani baa zilikuwa karibu karibu sana.
Ndio.
Alafu baa muda wote zina watu.
Muda wote yani watu wapo.
Kila sasa hivi baa ni jioni. Kwa hiyo unakuta baa unakuta unaenda muda mchache sana tofauti na zamani.
Sawa.
Zamani.
Nyinyi vipato zaidi vipo baa kuliko mtaani.
Yeah.
Sasa baa ukipata baa tatu zilizoshiba vizuri ukosi.
Okay.
Yani baa moja ukosi 80, 70.
Okay.
Sawa. Na kwa mfano mimi sasa nawataka ninyi, yani nawataka hasa, nawapataje?
Ya mawasiliano kikubwa. Mawasiliano si ndio sasa hivi mtandao namba za simu.
Namba za simu.
Okay. Wataje namba Baidula, eh?
Sawa.
Hebu tutajie mawasiliano yenu kwanza.
Haya, mimi bwana namba ya kwangu mimi sitabembeleza 0716 32 29 36.
Sawa sawa.
Hiyo ya Mr.
Hiyo namba ya Mr.
Bembeleza.
Bembeleza hiyo ambayo mtu akikupigia wakati wowote anaweza akakupata.
Masaa yote. Hatuzimagi simu, ni kosa la jinai sana.
Maana
Ni kosa la jinai
Sana. Simu ndio ajira.
ukizima simu ushapoteza riziki.
kuzima simu. Sawa sawa. Neno la mwisho kwa
Ngoja na mheshimiwa naye
Mimi hiyo namba ya Kiduga Ndimu. 0750 73 93 10.
Okay. Kwa hiyo mtu akiwa na shughuli, akiwa anahitaji burudani.
Yeah. Burudani, misiba si tunalia.
Uzuri wake hata kwenye misiba tunalia, na ukiwa msiba yani ndio marehemu.
mpaka msibani.
Hivi mlishai kwenda msibani?
Aya, tulia.
Marehemu hasa akiacha mke alafu mzuri tunalia vizuri sana.
Ilikuwaje kwanza mlipoenda msibani?
Si tulienda msiba Tabata kwa tulienda waliaji alikuwa hamna hata mmoja. Sasa unajua ndugu zetu haya wana matatizo sana. Kuta haya watu wamesoma, watu wametoka nje, mtu kutoka amefika pale, iwe sasa nitalia, sindaonekana dharau. Tutafute watu hapa, ndo kapigwa simu sisi.
Mkaenda.
Fika pale. Tujua si sherehe. Fika pale pombe kama zote. Kama sasa tumewaita hapa mje mlie tu, mnataka shilingi ngapi?
Kulia.
Tuwape dola. Tena wanasema tuwape dola ngapi? Kama tukikuwa ni shida kulia tukasema mkamwambia hapa hapa tu tunalia.
Mnapata wapi hizo hisia za kulia na msiba sio ndugu yako?
Hisia wewe, hisia zote
Mama hisia zote hizi, yani
Na mliliaje?
mbili vitunguu vijana malimao yote haya.
vitunguu vilivyojaa hivi.
Kama mnajitia vitunguu macho.
Unatoboa yani alafu unaliacha kule kule, wewe kazi yako hapa tu.
Hebu
Fanya hivi machozi haya hapa.
tupeni maombolezo ya msiba, tupeni maombolezo ya msiba.
Sasa msiba ni mwanamke kafa labda mwanamume alafu kaacha mke mzuri, kulia kwake lazima ulie kistaili.
Unalia na simu.
Unatoa simu kwanza.
Unakaa karibu na shemeji.
Unaangalia simu.
Shemeji weka namba yako.
Aya.
Shemeji pole, weka namba yako hapa. Mimi ndo nitakuliwaza, weka namba yako.
Yes.
Balaa lishaanza. Wanaanza. Washasikia namba.
Hapa sasa kuna uliaji wa Kinyakyusa. Unajua Kinyakyusa ni hapa studio panavurugika hapa.
Hapatoshi.
Bwana.
Hapa toshi hapa. Mnagaragara unarukaruka vika unacheza dansi.
Salamu kwa Wanyakyusa.
Hatari sana.
Bwana.
Ila sasa cha mwisho ndugu yangu, tuambie watoto wasome, lakini hii kazi yani kuiba sio kazi.
Okay.
Mimi nimemshuhudia mwizi juzi katambulisha kazi yake kituo cha polisi.
Kisa
Sikamwibia bonge, anajua ajui kukimbia.
kukimbia.
Kumbe watu siku hizi wanafanya mazoezi ya jogi.
Mazoezi ya jogging kweli.
Yeye akikimbia bonge anatroti tu.
Bonge ana troti.
Zamani si tulikuwa tunaita mwizi na mwizi anaita mwizi haonekani, lakini sasa hivi kimya kimya kadi skolangwe.
Utamuita mwizi. Mwizi naye anaita mwizi kwa mwizi haonekani. Kadi skola ngwea.
Mwizi kakimbia we, kaona
Haitiwi.
Haiti.
anashangaa huyu mbona anitii mwizi, shida simu, kachukua simu kaeka chini, kajua nimepona.
Iti mimi. Kaeka chini.
Bonge kaokota simu bado yupo.
Kakota simu bado yuko nayo.
Anayo.
Twende tu mdogo wangu, ukichoka utasema.
Kichoka sema.
Mwizi mwenye kituo cha polisi.
We.
Bwana.
Afande mimi niweke ndani, unakosa gani niweke ndani?
Kisa.
Afande anafungua geti, bonge kafika.
Bonge kafika.
Afande, huyo ndugu yangu malaria imepanda kichwani, naomba nimpeleke hospitali.
Malaria imepanda kichwani.
Mwizi kajibu, mimi sio ndugu yake, mimi mwizi na simu nimemrudishia huyo.
Mimi sio ndugu yake, mimi mwizi. Nimemrudishia.
Sasa angemkamata.
Ingawa shughuli ya kazi alikuwa nayo.
Hatari sana.
Bwana, asanteni sana kwa kuja kuifanya Ijumaa yetu kuwa rahisi sana leo.
Yeah, tunashukuru bwana sisi.
Wakati mwingine tena pia tutawaita hapa na ndugu zetu wale ambao wanahitaji burudani kama hivi, bila shaka watawatafuta kwenye mitandao ya kijamii pia. Wamesema wanatumia Bembeleza 13.
13.
Kwa hiyo unaweza kwenda kuwatazama kwa Instagram na mitandao yote wapo, pia YouTube. YouTube pia mtu akiingia anakutana na hivi vichekesho.
Yeah, vitu vichekesho vyote na
Viko vingi.
Hivi kati yenu nani huwa anasahau ile midondoko?
Kusahau.
Kusahau.
Tunakumbushana si kama nywele wewe.
Tunakumbushana.
Haijawahi kutokea labda mmoja amesahau?
Akisahau mwenyewe pasta tu.
Wanaosahau huku ma DJ.
Ma DJ.
Anaota nani? Anaota pichi iko chini, kumbe pua ya mkewe.
Bwana, shukrani sana kwa kubaki na Power Bank. Asanteni sana ndugu zetu ambao mmetusikiliza tokea saa 3 kamili asubuhi mpaka wakati huu saa 5 tunaendelea. Namuona kwa mbali.